Tuko sawa sawa eh? Alright. Bwana, kama ilivyo kawaida, karibu sana sana mfuatiliaji wetu namba moja wa Face Off na Juma Ayo, na kama ilivyo kawaida hapa tunaketi na watu tofauti tofauti, wanasiasa, wana michezo, wasanii, watu wa kawaida, watu maarufu na kadhalika, lakini lengo kubwa ni kutoa elimu, kuzungumza na kufahamu mambo ambayo yapo katika jamii yetu kutokana na hao watu ambao tunaketi nao. Leo tupo na Crivalent Kilumile. Chris amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza maudhui ya kimichezo na watu wanapenda sana maudhui ambayo anafanya, na hayo ndio yamenisababisha au yamefanya mimi niketi naye hapa. Chris, karibu sana bwana, nimefurahi sana kuwa na wewe, na nadhani mara ya kwanza tunakutana CRDB pale, nikwambia brother, unafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kazi yako nzuri pia ndio imesababisha tumeketi hapa bwana.
Nakumbuka, ndio. Shukrani sana kaka.
Hongera lakini bwana.
Ah, hongera nawe pia.
Ndio.
Naona ofisi nzuri, mambo ni mazuri. Hongera sana.
Mambo mazuri eh?
Yeah.
Bwana, nilikuwa najiuliza kitu kimoja.
Yeah.
Wewe ni mchambuzi ama wewe unatengeneza masuala ya kishabiki tu? Yaani
Sipendi watu waniite mchambuzi kwa sababu naamini kuna kaka zangu ambao wanafanya uchambuzi, mimi siwawezi hata kidogo.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo napenda mtu aniite tu football content creator. Lakini kwenye content zangu nitakupa uchambuzi.
Ah, okay. Ndio. Ndani ya content utatoa uchambuzi.
Yes. Kwa hiyo mimi sio mchambuzi, lakini kwenye content zangu mimi nitakuburudisha, lakini nitakupatia uchambuzi. Uchambuzi kwa sababu nafahamu mpira. Mimi nimeanza kufuatilia mpira muda mrefu sana.
Okay.
Nimecheza mpira pia, umeona. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho nakipenda.
Okay.
So mbali na kukipenda, najua nimekuja kugundua kwamba generation ya sasa hivi ilikuwepo ile watu wazima sana, lakini kuna hii ya generation Z ambayo ndo washabiki wengi wa mpira sasa hivi na ndo kiasi cha watu wengi ambao wanatumia social media.
Ndio.
So hii jamii haitaki haya maswala serious sana, umwambie tactics zilikuwaje bwana, hapa ilikuwa 442, 443, vitu kama hivyo. Wanataka wa entertain, lakini kidogo wape knowledge ya football. So ninachokifanya mimi ni sio uchambuzi, natengeneza content za football, lakini ndani yangu kidogo nitakupa uchambuzi.
Utatoa uchambuzi.
Yeah.
Lakini na ushabiki pia unakuwa nao.
Bila shaka.
Hiyo haikugawi na watu?
Okay, mimi niliamua kufanya kitu ambacho unachokiona pale ndio mimi. Niliamua kuwa real.
Okay.
Ni kweli mimi ndio maana sipendi kuitwa mchambuzi. Ningekuwa mchambuzi itakuwa ni base kwenye kusimamia taaluma kwamba sitaki kuwa na ushabiki, hata kama ninao basi nisiuonyeshe. Ndio maana nimeamua kuondoa hicho cheo cha uchambuzi. Mimi ni shabiki wa Barcelona na ni shabiki, lakini pia nazungumzia timu zote.
Timu zote.
Yeah.
Kwa nini ulifikiria zaidi timu za huko Ulaya wakati tuna timu zetu pia pendwa hapa nyumbani na kuna mpira wetu?
Yeah.
Ili jamii ione unawagusa moja kwa moja kwenye mpira wao hapa, lakini ukaamua zaidi umejikita kwenye mpira wa nje.
Hayo ni maswali ambayo nimekuwa napata mengi sana pia. Kuna baadhi ya watu wananitumia DM, kwa nini usio wanachanganya na mpira wa Bongo? Ni kweli naelewa, na sio kwamba sifuatilii mpira wa Tanzania. Nafuatilia na ni shabiki wa mpira wa Tanzania.
Ndio.
Ila ni shabiki zaidi wa Taifa Stars Tanzania.
Okay.
Lakini kwa nini sizungumzii mpira wa Tanzania? Nafikiri kuna watu wanaozungumzia vizuri zaidi yangu. Kwa hiyo sitaki kuingia kwenye mambo ya kuharibu kile ambacho kinafanyika na watu wengine. Nafikiri waliopo wanatosha. Mimi niliamua kufanya upande mwingine ambao naona labda ulikuwa upewi nguvu. Unajua kwa Tanzania mpira wa nje, hata kwenye vipindi vya radio, wewe upo kwenye radio, najua mnazungumzia mpira wa nje kwa asilimia ndogo kuliko mnavyozungumzia wa ndani. Wa ndani umepewa kipaumbele zaidi. So nikasema huu wa ndani ni kama watu wengi wamesha cover na wanafanya vizuri, na pengine nikisema nijaribu mimi nitaonekana na
Hata nje watu wanafanya vizuri kwenye hiyo hiyo engo, na wewe unaweza ukaja na hiyo hiyo engo kwa hapa ndani, isiwe kwenye uchambuzi, hata kama itakuwa kishabiki, lakini kwa entertain watu na kuwapa chochote.
ni kweli, lakini nafikiri yes, nafikiri nilichagua upande ambao niko comfortable zaidi. Sababu nyingine ya pili ni kwa sababu unajua mpira wa Tanzania una politics, ndugu yangu, wewe unalifahamu hilo, au sio? Yaani sasa hivi leo ukiamka ukasema kitu, namkumbuka ndugu yangu Mina Ali, tulienda wote Dodoma, unakumbuka?
Ndio. Dodoma, ndio.
Imagine kitu kidogo kile, namna ambavyo kingeweza kudamage career yake. Kitu kidogo. Na unafahamu hizi timu zina nguvu sana.
Ndio.
Simba na Yanga ni timu ambazo pengine ukitoa mambo ya dini, mambo ya Mungu sio na nini, football ndo inafuata. Na kwa Tanzania ni Simba na Yanga. Watu waambii kitu. Sasa ukiona hizi timu ambazo zinagusa sana hisia za watu, lazima uwe makini. Sasa kuwa katika hayo mazingira ambayo natakiwa nijilimit ya kusema. Unajua mimi muda mwingine huku naweza nikaamka leo nimewashambulia Madrid, afu najua hakuna kitu watanifanya.
Ukajiachia.
Watasema, watanungunika, basi imeisha. Lakini imagine leo unakuja unaishambulia Simba na Yanga. Hawatatoka mashabiki tu, kuna muda mpaka viongozi watakuja kukukemea. So nafikiri ni upande ambao kidogo nimesema hapana. Wapo labda ambao watu wamezoea kudili na hizo mambo. Mimi mambo ya pressure siwezi.
Kwa kifupi umekuwa muoga.
Yeah. Ni kweli. Kwenye mpira wa Tanzania ni kweli.
Sikuwahi kukuona kwenye field yetu ya sports hii huko nyuma, na kwenye kufuatilia nikapata taarifa wewe ulikuwa na deals na mambo ya burudani tu.
Yes.
Ikawaje ukaonekana huku kukawa na nguvu zaidi kulikoni kule ambako ndo ulikuwepo huko?
Okay, mimi nimefanya miaka 8 kama mtangazaji kwenye entertainment, wasanii, interviews nimefanya sana. Ndio ilikuwa maisha yangu yote. Lakini upande wa sports ilikuwa ni maisha ambayo watu hawayajui ila mimi nayaishi. Kwa sababu kama nilivyokuambia mimi ni shabiki mkubwa wa mpira, nimeanza kushabikia mpira muda mrefu sana.
Ndio.
Sasa ilifika wakati nikasema, hiki kitu kwa nini? Yaani najifungia kila siku mimi napiga Barcelona ikifungwa naumia mwenyewe, nikishinda nashangilia mwenyewe ndani. I think kuna watu ambao wana hisia kama za kwangu ambao ni mashabiki wa Barcelona na ndio ilivyoanza. Mimi sikuanza kusema nataka kuzungumzia sio timu za Premier League. Nilianza kupost content zangu kama shabiki wa Barcelona. Na nakumbuka mwaka jana, mwaka juzi, nilipokutana na Pedri Arusha. Ile ndio ilikuja kuboost vitu vingi sana. Watu wakaanza sasa, wewe tunajua ni shabiki wa Barcelona but please napenda unachokifanya, zungumzia na timu zingine. Kwa hiyo nikaanza kujiongeza pia kufanya na timu zingine. Kwa hiyo ninachokifanya sio kitu ambacho pengine kilikuja tu out of nowhere, hapana. Ilikuwa ni mipango pia ambayo nilikuwa nayo muda mrefu kwamba one day natamani kufanya kitu cha namna fulani. Nimeona wa Nigeria wakifanya, South Africa kidogo, UK na nchi zingine. Lakini kwa East Africa kidogo wa Kenya, lakini walikuwa hawafanyi kama ninavyofanya. Nikasema naweza nikafanya kitu kama hiki ambacho naamini itakuwa ni burudani kwa wapenda michezo. So ndio maana nikajikuta nimeingia huku ndugu yangu.
Kwa kwenye burudani ni kama ulikuwa unachelewa.
Naweza kusema ilikuwa ni njia ya kunipitisha kwa sababu asilimia kubwa burudani imenijenga kwa vitu vingi sana, imenipatia experience ya jinsi ya kudili na watu, jinsi ya kuifahamu industry pia, umeona. Kwa hiyo haikuwa tu kama njia ya kupita, bali naweza kusema ilikuwa kwangu ni kama shule ambayo leo hii kuna mtu anaweza kusema, Chris, napenda unavyozungumza, napenda unavyofanya hivi, ni kwa sababu mimi nimedili na audience, yani watu hao kwa miaka 8. Kwa kuna muda unajua chakula hiki nikipeleka watakula, hiki nikipeleka sio kizuri. Umeelewa? Na hayo maisha yote ya miaka 8 nimefanya kazi kwenye social media, nilikuwa nafanya kazi simulizi na sauti ya SNS.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema kwangu mimi ilikuwa ni kama shule.
Burudani na sports kwa maana ya michezo vinashabiana sana, vinakaribiana hapo, lakini wapi kuna nguvu sana?
Nafikiri michezo ina nguvu sana.
Kwa nini?
Ni kwa sababu unajua michezo haina itikadi. Michezo haiwagawi watu. Tutabishana kwa timu na nini, lakini tunazungumza kitu kimoja, michezo. Muziki kwa Tanzania na mambo mengine ya kiburudani yana nguvu, lakini huwezi kucompare na masuala ya michezo kwa sababu tunafahamu muziki yetu ilivyo. Wapo ambao wana interest na Bongo Flava, kuna wengine wanapenda muziki ya nje, unaifahamu vizuri. At the same time bado ni muziki ule ule. Lakini nafikiri pengine michezo imekuwa ni kitu ambacho labda mtu leo haoni aibu kusema napenda michezo. Mtu leo haoni aibu kusema mimi nafuatilia football. Hata mama, bibi, mzee.
Yeah.
Nitakutolea mfano leo hii, labda mtu mzima mwenye heshima zake akaonekana ni shabiki wa msanii fulani. Tunajua tabia za wasanii wetu. Kuna msanii ambaye image yake sio nzuri na anafanya muziki, muziki wake ni mzuri, lakini image yake labda ana tabia ambazo, yani leo nikikuona Bwana Juma Ayo, labda wewe ni mtu wa dini na unamshabikia msanii huyu, nitakushangaa Juma, hata wewe.
Sahihi.
Iko hivyo Kitanzania. Lakini kwenye upande wa michezo ni kama mtu hata wewe kama ni mtu wa dini kuona leo unazungumza mpira, hawezi kuona ni kitu cha ajabu.
Ndio.
Na ndio maana nafikiri mpira umekuwa na nguvu zaidi na kuwavuta watu wengi wazee, rika zote, jinsia na mambo mengine. Kwa hiyo nafikiri one of the reasons iko hapo. Yeah.
Kwa miaka 8 wakati unawahoji wasanii, ulikutana na ugumu kiwango gani na unakumbuka ugumu upi ambao hauwezi kufutika kwenye kichwa chako kwa haraka haraka?
Nafikiri unajua wasanii bwana ni binadamu pia.
Ndio.
Kwa hiyo ukishaingia kwenye industry, jambo la kwanza nawaambiaga baadhi ya watu wanaokuja, Chris, wa wapya kwenye media, nataka kufanya hiki, nifanyaje? Wasanii wana attitude. Sio wote, baadhi yao. So nafikiri hiyo ilikuwa ni one of the challenges ambazo nimekutana nazo, kudili na aina hiyo ya wasanii. Kuna msanii mtu kama Lady Jaydee, dadangu namheshimu sana. Kama hujawahi kufanya mahojiano na Lady Jaydee usikurupuke, inabidi ukienda wewe umejipanga sana. Ni msanii ambaye kwanza unajua ameshakuwa muda mrefu kwenye game. Kwa uwezo ukaenda tu juu juu unaanza kumhoji, kuna yale maswali ambayo unajua kabisa hili swali nikimpelekea mtu ambaye amekuwepo kwenye muziki wa muda mrefu ataona kama anamchukulia poa na mdharau. Yupo mwingine ambaye atakujibu, atalipokea swali, atamezea tu rohoni, lakini Lady Jaydee ni miongoni mwa wasanii ambao wamenyoka sana. Ukileta magomashi basi nafikiri hata interview yenyewe inaweza ikaisha. Kwa hiyo nafikiri moja ya challenges ambazo nimekutana nazo ni hizo. Mtu kama Dully Sykes pia ni miongoni mwa watu wa aina hiyo. Dully kukuzingua kwenye interview ni jambo la kawaida.
Na walikuwa na kuzingua.
Nakumbuka sijawahi kuzinguliwa, lakini nakumbuka ilitokea siku moja. Sasa hivi jamaa yangu Bwana Haja ni mchambuzi pale TBC, ashakuja SNS tushafanya kazi.
Ndio.
Sijui kama nakumbuka ilitokea siku moja tuna interview na Dully Sykes.
Of course mimi nilikuwa naongoza, Haja ndo amekuja pale, nafikiri kipindi hicho alikuwa anafanya TBC, akahama akaja kwetu. So yeye maisha ya digital alikuwa hajazoea. Kuna namna ambavyo mnahoji wasanii radio, lakini kuna namna ambavyo tunahoji wasanii huku kidigitali, si ndio? Kwenye radio leo Bwana Juma ukimhoji mtu, hata ikitokea mmekorofishana manini, Watu hawaoni.
Ndio, watu hawaoni. Ndio.
Kwa hiyo huku kwenye social media interview itapanda YouTube, utachezea matusi, utafanya nini, umeelewa?
Watu wanakuona. Ndio.
Kwa hiyo sasa ilitokea, nafikiri kuna maswali ambayo Bwana Dully hakuyapenda, alizingua kiufupi kwenye ile interview. Sana sana ilikuwa ni interview ambayo sasa ukishakuwa kama mtangazaji inabidi ujue jinsi ya kumrudisha mgeni wako kwenye mood baada ya mood kuwa imeharibika.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni moja ya experience ambazo nimekutana nazo. Nishakutana na vitu ambavyo unakuta unaongea, mnapanga muda. Kwa mfano mimi umeniita leo hapa. Ndio maana nikwambia samahani ndugu yangu nimechelewa dakika 15.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu naelewa namna ambavyo inaumiza sometimes. Umekubaliana na mtu bwana tufanye interview saa 3, saa 4. Anakuja saa 4 hayupo. Ama umefika mpaka sehemu ambayo mmekubaliana hapo hapo hapokei simu, hatokei, anakuambia njoo baada ya siku 2. Umeelewa? Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo nafikiri nimekutana nazo, na mengine mengi sana ambayo waliopo kwenye industry pia wanaelewa.
Wakati mzuri ukiwa unazungumzia burudani kwako ulikuwa ni wakati upi?
Kwa maana entertainment.
Yes.
Well, nafikiri kwangu mimi kwa sababu ilikuwa ni zaidi kufanya mahojiano sana sana. Yes, mahojiano, lakini stories za hapa na pale, umbea, udaku na nini ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya sana kipindi tupo SNS. Nakumbuka, unajua sasa hivi mambo kidogo yamepoa.
Ndio.
Kumbuka zama za kina Diamond wa moto.
Ndio.
Mwaka 2019 hiyo kurudi nyuma 2018, 19, 20 mpaka 21 hapo. Nafikiri ilikuwa ni vipindi vya moto sana kwenye burudani. Ilikuwa ni kipindi ambacho matukio ni mengi.
Ndio.
Haipiti wiki utasikia sijui Esma nani wana tukio lao. Sasa hivi hao wote ni kama wanahisi umri umeshaenda, kuna vitu inabidi waache kuvifanya. Ni miaka michache lakini nafikiri imeweza kubadilisha vitu vingi sana. So hicho ni kipindi ambacho nafikiri nilikuwa na enjoy sana kwa sababu raha ya kuenjoy jambo uone kwamba unapata kazi za kufanya mara kwa mara kwenye kile ambacho unakifanya ama unakipenda. So ilikuwa ni kipindi ambacho tunapata matukio mengi sana, interviews na vitu vingine.
Uliondoka vizuri kwa Sky?
Kabisa kabisa kabisa. Na nafikiri sio tu kuondoka. Unajua mimi nimeanza kufanya haya mambo ya sports nikiwa bado niko SNS.
Na ukiwa pale.
Yes. Sky aliniita kipindi fulani akaniambia, ndugu yangu unachokifanya ni kitu kizuri. Na ningekuwa ni mtu wa kukushauri, ningekwambia focus na hicho kitu. Kipe muda zaidi, kipe nguvu zaidi. Mimi na Sky tumetoka mbali sana.
Ndio.
Kwa watu wasiofahamu, Sky kwangu mimi ni kama godfather.
Ndio.
Amenitengeneza. Mimi Sky alinikuta nikiwa sina lolote, sina chochote. Kipindi hicho nakumbuka nishapiga sana misele ya kwenda kuomba kazi. Hakuna media mimi sijaingia Tanzania kwenda kuomba kazi. Utaidiwa, unafungiwa milango, zilikuwa zinatokea hizo. So Sky kipindi hicho alikuwa anafanya kazi Dizim. I think bado ipo sasa hivi.
Yeah, ipo, yeah.
Yes. Alikuwa anafanya kazi Dizim. So ilitokeaga opportunity ya Sky kufanya, alikuwa anataka kufanya interview na Diamond Platnumz. Kipindi hicho ashafanya interview nyingi na Diamond. So akasema hii nataka kufanya kwa utofauti, nataka nialike watangazaji ambao ni wapya kabisa wa mtaani.
Ndio.
Then waje kama co-host, tumhoji Diamond Platnumz. So ilitokea hiyo challenge, akatangaza ni miongoni mwa watu, mimi ni miongoni mwa watu ambao tulishinda hiyo challenge.
Okay.
So baada ya kushinda, interview haikufanyika. Kuto kufanyika, nikawa ni mtu ambaye namsumbua, brother, vipi brother, brother, please, sina kazi, maisha yanaendaje? Ndo likaja wazo, yeye Simulizi na Sauti alikuwa anaifanya peke yake peke yake, anaweka content zake, alikuwa na vipindi vyake ambavyo anafanya mwenyewe, lakini sio cooperate kama media ambayo ina wafanyakazi wengi. So mimi na ndugu yangu Esco, sijui kama unamfahamu.
Yes, namfahamu.
Tulikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kufanya. Na kazi yetu ya kwanza ilikuwa ni kwenye msiba wa Masogange, tunatakiwa tukafanye coverage. Tulifanya kitu ambacho Sky mwenyewe alishangaa. Nyinyi ni kama mna experience, mmekuwa mnafanya kazi kwenye media. Lakini tu ilikuwa ni njaa ambazo nafikiri kuna muda ukishakuwa na njaa imekupiga ndugu yangu.
Unapambana, yani unataka, yani hakuna tena kurudi nyuma.
Unapambana, Yes. So toka hapo tukaanza kazi, tumeanguka, ikafika muda kampuni kidogo iliumba, tukaenda kwenye maisha mimi na Sky kukaa nyumba moja. Mimi nimeishi kwa Sky.
Really?
Kitu ambacho watu walikuwa hawajui. Yes. Mimi na Sky na watoto wake na mke wake ndani amenichukua kwa sababu kipindi hicho baada ya kampuni kuyumba, mimi nilikuwa nakaa maeneo ya Mbezi Mwisho huko. Akaona huyu kijana kama nikimrudisha kule na hali expectation ambazo zilikuwepo, inawezekana aka give up. So namshukuru sana kwenye hilo kwa sababu pengine kama angeniacha kipindi kile, sidhani kama leo ningekuwepo hapa. Maybe ningekuwa nafanya vitu vingine, ningekuwa nishakata tamaa na mambo mengine. Kwa hiyo historia ya Sky na mimi imetokea mbali sana. Ndio maana ni miongoni mwa watu ambao leo mpaka kesho nitawaheshimu sana. So hata kuondoka kwangu ilikuwa ni jambo la heri kabisa, tuliozungumza tukaagana vizuri na tunazungumza pia mpaka sasa, na nafikiri hakuna shida yoyote.
Ndio. Jambo zuri sana. Kwenye burudani sasa hivi kuna wachambuzi.
Yeah.
Wanachambua msanii akitoa wimbo wake kashakaa kama hivi, anapiga maneno pale. Ni kama kwenye mpira huku. Hawa watu wameongeza kitu ama hawa watu wanaharibu?
Well, nafikiri unajua ya mambo bwana, kila kitu kinakuja na nyakati zake. Tunakumbuka kina Salama zamani walivyokuwa wanafanya. Salama alikuwa mtu wa Makav Live eh. Aliacha Salama kipindi kile hamna mambo ya digital. Lakini ulivyokuja ulimwengu wa kidigitali, miongoni mwa watu wa kwanza sana ni mshikaji wangu Almando yule wa Bongo 5. Nafikiri ndo yule alianza kujilipua mpaka sio nje tukasema ndugu yangu, unajua zamani kipindi anafanya mambo ilikuwa unaogopa kuwazungumzia wasanii.
Yeah.
Wasanii wana nguvu sana bwana Juma, najua unafahamu.
Ndio.
Yaani leo ukimwattack Diamond, leo unaweza ukatumia barua ya mwanasheria, yani ilikuwa mambo yako serious hivyo.
Sahihi kabisa.
Lakini nikashangaa ndugu yangu yule anajilipua, anaongea vitu ambavyo nikasema ni vizito. Leo naamka na mchana Diamond video mbaya. Sasa ukifikiria mtu kawekeza milioni 100, 200, wengine wanasema muda mwingine wewe unakuja kusema video mbaya, kidogo inakuwa inaleta shida. Lakini nafikiri wachambuzi wamekuja katika namna ambayo wapo ambao unaona wanafanya in a professional way na wanasaidia kwa namna moja ama nyingine. Ni binadamu na wanajua kuna muda wanapitiwa, lakini kuna wengine ambao unaona kabisa wanafanya kwa sababu wameona huku kuna opportunity ya kuzungumziwa, labda nikifanya hivi kitu kitaenda. Unajua sasa hivi ukimponda mtu wanasema ubaya pia unauza haraka kuliko mambo mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo ukimsema mtu vibaya leo hii, watakao mind ni wengi, utapostiwa, utafanyaje. Kwa hiyo wapo, najua naona kabisa kuna watu ambao wanakuja kufanya kwa sababu wanataka hiyo fame, kuzungumziwa na vitu vingine. Kwa swala la kuharibu ama kujenga, nafikiri inarudi pale pale kwamba inategemea na nani anafanya na anafanya kwa lengo gani. So kwangu mimi naona sio mbaya kwa sababu haya masuala ya kuchambua muziki sio Tanzania tu peke yake.
Ndio.
Tumeshaona pia nchi nyingine watu wanafanya hizo, mtu anachambua ngoma, sijui video na vitu vingine. Lakini nafikiri kwa wachambuzi, rai yangu ni kwamba ingawa mimi nimeshaondoka huo upande, ndugu zangu tunaupenda sana muziki wetu wa Tanzania. Kwa hiyo tunapopiga hizi pasi kidogo tujitahidi kuangalia na investment ambazo ndugu zetu wanawekeza. Kama ni tunafanya kwa lengo la kujenga sio mbaya, lakini kidogo tuwe na kiasi.
Tuwe na kiasi.
Yeah.
Bwana, wewe una elimu gani?
Well, mimi nina bachelor.
Ya nini?
Nimesoma masuala ya procurement.
Procurement.
Yes.
Na hujaifanyia kazi hata kidogo procurement.
Kabisa kabisa kabisa.
Una mpango?
Hapana. Hapana.
Ulipoteza pesa?
Kwenye kusoma? Hapana, sikupoteza. Mimi waga naambia nikasema, nasemaga siku zote hata nikipata mtoto, nikija kuzaa mtoto, sina mtoto.
Ndio.
Lakini nikipata mtoto nitamsomesha shule.
Ndio.
Ila naamini kwenye talent zaidi kuliko makaratasi, sijui vyeti, kwenda kupata kazi kupitia vyeti. Kama na kipaji nitaendeleza zaidi kipaji chake. At the same time nikimpa elimu imsaidie kuondoa ujinga. So mimi sikupoteza, wazazi wangu rest in peace hawakupoteza fedha.
Okay.
Nafikiri walinisaidia kuondoa ujinga. Kwa hiyo elimu ilinisaidia katika level hiyo kupambanua mambo, kujua nafanyaje maisha yangu yaweze kwenda. Lakini sasa kwa nature ya nchi yetu ilivyo, unajua unaweza ukasoma Bwana Juma ukawa ni daktari, si ndio? Mimi ndoto yangu ilikuwa daktari, lakini baadaye nikaja kubadilisha mambo kabisa. Uliota kuwa daktari, leo utasikia unafanya issue nyingine ambayo pengine hata kuisomea. So nafikiri maisha yanatupeleka katika njia ambazo tunaona kuna uelekeo wa kufanikiwa kuliko kuangangana na vyeti. Leo nianze kusema nigonge kila mlango niombe kazi. Nafikiri kidogo ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu.
Kitu gani kimebadilisha maisha yako?
Sports.
Sports.
Yes.
Maanake unaipa heshima kubwa sana.
Sana sana sana.
Ulikutanaje na mchezaji ni Pedri?
Pedri.
Ilikuwaje mpaka ukapata fursa ya kukutana naye?
Mimi ni anasema ni risk takers, eh. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tunachukua riski sana. Nakumbuka mara ya kwanza naona Pedri ameposti kwamba yuko Tanzania. Ilibidi nianze kutafuta nijue yuko wapi, amefika wapi. Nikaona yuko Serengeti. So nikatumia sources zangu na nini kujua amefikishwa na nani, ameletwa na kampuni gani. Niko Dar es Salaam, yuko Arusha. Alikuwa Serengeti, baadaye akarudi Arusha. So nikabahatika kupata kampuni ambayo ilimleta, nikazungumza nao. Lakini haikuwa rahisi kwa sababu unajua sisi wa Tanzania tuna jambo moja kwamba mtu leo hii Bwana Juma ukimwomba umeona kabisa anaweza akawa ndo njia yako ya fursa, lakini akakufungia milango.
Sahihi.
Sasa kwa sababu nilikuwa nazungumza na wale watu wananifahamu, ila hawakujua kama ni mimi ambaye wanazungumza naye, kwa sababu sikujitambulisha hivyo, sio mimi ni fulani nafanya nini. Mimi bwana, mimi ni shabiki, nataka kuona, nimeona huyu jamaa mmekuja naye, nataka tu nije walau picha, kama nitapata opportunity ya kusainiwa jezi yangu it's fine. Ah, basi njoo Arusha. Mimi nimewasha gari ndugu yangu kutoka hapa Dar, nimeendesha usiku usiku mpaka Arusha. Kufika Arusha nampigia yule mtu ambaye ilikuwa tukutane naye, akaniambia kesho saa 5 jamaa anatoka Serengeti anakuja Arusha. Kwa hiyo nitafute saa 5 asubuhi. Saa 5 asubuhi nampigia, akani block ndugu yangu.
Acha bwana.
Kani block, piga simu inatumika, nikipiga kwa namba nyingine na anaita afu anapokea.
Ninaita.
Nikamwambia ndugu yangu akishajua ni mimi ananikatia, ananipiga block. Nikasema sasa nafanyaje? Kwa hiyo nikajaribu kuhangaika wewe, nikagundua sijui kuna hoteli atafikia, nikabidi niende pale. Kuna hoteli sidhani kama itakuwa ni sawa kuitaja.
Taja tu, hamna shida.
Grand Melia ya Arusha.
Ndio.
Nikakaa pale, Sasa uzuri baadhi ya wahudumu pale wananijua, nikutana nao nikauliza, jamani, kuna huyu mtu bwana nasikia alifikia hapa. Akamwambia bwana, ni kweli alifika hapa lakini sidhani kama atarudi hapa. Kumbe yule jamaa ameniambia atakuja pale, kwa taarifa za mwanzo nilizokuwa nazo ilikuwa ni uongo, ni kama kunipoteza tu. Nilichokifanya nikabidi niende ofisini kwao. Nikasema hapa ni cha
Ofisini kwa hiyo
kampuni. Nikasema wao wasinitanie ndugu yangu. Mimi hii ni fursa, opportunity naiona. Na namkubali huyu jamaa kwa sababu ni mtu ambaye anacheza timu ambayo naipenda. So nikaenda ofisini, bahati nzuri ofisini kwao watu wananijua. Nikakutana na huyo jamaa mwenyewe ambaye ameniblock. Sana yeye akaanza kuona aibu. Kumbe ni wewe.
Acha wa.
Unajua, so nashukuru Mungu kwamba tumefika pale, ilikuwa ni kama saa 11 hivi. Wananiambia bwana, samahani lakini jamaa anaondoka kwenda Zanzibar. Na akitoka Zanzibar atakaa sana anarudi kwao. Tunavyozungumza hivi sasa yuko uwanja wa Kia Kilimanjaro. Umefika Arusha eh?
Nimefika.
Unajua umbali kutoka Arusha
Na ndio.
saa 11 ina saa 12. Na alikuwa anaondoka na ndege ya saa 2 usiku. Sasa unajua kwenye ndege watu wanaingia mapema ili kusubiri ndege.
Ndio.
Nikaendesha gari kama mwenda wazimu. Nikasema kama mna uhakika yuko hapa, mambo mengine niachieni. Mimi nataka tu nijue alipo basi. Mambo mengine nitafanya mwenyewe. Kweli nimewasha gari kutoka Arusha kurudi Kia. Kufika Kia nimechelewa sana sana. Yaani muda ndio umefika, ndege inakaribia kuondoka. Kufika pale kiufupi nilipambana kwa njia ambazo zilikuwa ziliwezekana kwa wakati huo. Na nashukuru nilifanikiwa kukutana naye. Unajua jamaa alikuwa ashaingia mpaka ndani. Alikuwa ashaingia mpaka ndani, ameshakaguliwa, ni muda wa kuondoka. Nikaomba sana kwa watu wa pale. Nashukuru waweza kunisaidia. Waka sasa jamaa haongei Kiingereza, tutazungumza naye vipi? Nikamwambia ngoja niingie kwenye ChatGPT hapa wala msipate tabu. Nikaandika kwa Kiingereza iniletee kwa Kispanish. Nikampa simu, nikamwambia kamuonesha haya maneno. Umeelewa? Nimeandika bwana Pedri, mimi ni shabiki wa Barcelona, niko Tanzania. Natamani kukuona walau nipige picha na wewe. Kweli jamaa alienda kuonyeshwa akainuka, akasema it's fine.
Really?
Akaja akatoka nje. So ile nadhani hata ile video watu wanasikia kuna wadada wanapiga kelele, ni wahudumu na abiria ambao walikuwepo airport hiyo siku wakati ile tukio linatokea.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru sana, ilikuwa ni kitu ambacho kilifungua fursa nyingi sana kwenye ulimwengu wa michezo kwenye maisha yangu.
Kwa sababu baada ya pale sasa mambo yakaanza ku
Yakaanza unajua ile kidogo inakupatia heshima, inakupandisha kidogo kitu.
ya. Bwana pole sana, sikujua kama ulikimbizana hivyo.
Haikuwa rahisi ndugu yangu.
Aise. Sasa tuzungumzie sasa kwenye football hapa. Barcelona ipi ambayo ilikufanya ukawa shabiki yake?
Mimi nimeanza kushabikia Barcelona toka mwaka 2005.
Okay.
Hicho kina Messi najua ndio wanaanza miaka hiyo na nini.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kipindi ambacho nimeanza hivyo kujifunza kuhusu Barcelona, kufuatilia Barcelona na nini. Barcelona kina Xavi, Iniesta, Busquets, Messi, nadhani ndio ilikuwa Barcelona ambayo hata leo tukikaa hapa tunakubaliana kwamba ni Barcelona hatari kabisa, the best kuwahi kutokea.
The best.
So nashukuru kwamba nimeanza kuwa shabiki katika era hiyo. Kina Xavi, kina Messi wanaanza mpaka wanaondoka na nini, nimekuwa nao hapo tu. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho nafikiri nimeenjoy zaidi Barcelona.
Na bila shaka hiyo inaweza kuwa ni Barcelona ambayo ni prime kabisa.
Kabisa, hiyo no doubt.
Hii na uioni Barcelona nyingine
You never know ndugu yangu, tulijua kina Lamine watatokea. You never know.
kabisa. Na bila shaka wakati ule ni Pep, eh? Alikuwa ni Frank kama Pep ndo alikuwa coach.
Alianza Frank.
Frank alafu Pep.
Yeah.
Kocha yupi ambaye kwako ni the best kuifundisha basi?
Pep Guardiola. Pep Guardiola.
Kwa nini?
I mean, Pep amekuwa kama mchezaji wa Barcelona lakini amekuja kuwa kama coach. Unajua alikuja kuishi ile philosophy ya Johan Cruyff, masuala ya football, ile tic-tac ambayo tunafahamu ndo kama utambulisho wa Barcelona. So nafikiri katika makocha wote Pep ameweza kuishi ile vizuri sana, na kiukweli mimi nimeenjoy sana zama za Pep Guardiola akiwa kama kocha kuifundisha Barcelona. Ya mpira wake anavyocheza, he was one of the best.
Hebu tunaamini kwamba La Masia, production ya wachezaji wengi wa Barcelona na Barcelona kufanya vizuri ni ubora wa La Masia ambao umekuwa ukiwatoa wachezaji wengi kutokea chini.
Yeah.
Kwa nini Barcelona sasa hapa katikati wame struggle baada ya era ya kina Messi pale na ikawa ina struggle kweli kweli, hatuioni kwenye ramani. Of course bado wapo, lakini kuja kucompete hata kwenye Champions League kama ile yenyewe ikawa imepotea.
Kuna watu wanashangaa nikisema nawachukia PSG. Nafikiri nawachukia PSG, moja ya sababu ni hiyo. Anguko la Barcelona limetokea kwenye utawala wa rais wetu Bartomeu.
Ndio.
Na lilianza baada ya Neymar kuondoka. Yaani changamoto ilikuja kutokea baada ya Neymar kuondoka Barcelona. Aliondoka kipindi ambacho Barcelona haijajiandaa. Ilikuwa kama ni surprise. Yaani hawakutegemea kama kuna muda Neymar ataondoka, so tutafute mbadala.
Unaizungumzia Barcelona ambayo pale mbele imechanganyikiwa ya moto, una Neymar, una Messi, una Suarez. Hatari MSN hapo haishikiki. Alafu amekuja kunyofolewa mtu muhimu. Viongozi ni kama walipanic. Ni kweli walipata hela nyingi sana baada ya kumuuza Neymar, lakini baada ya pale tunakumbuka waliingia sokoni kutafuta mbadala wa Neymar, wakatumia hela nyingi sana, ndo wakasajili kina Dembele, kina Coutinho, mnakumbuka vizuri, kina Griezmann kwa hela nyingi sana ambazo hazikuwahi kurudi. Hela ambayo walitumia kwa Dembele, Dembele amekuja pancha zikawa nyingi. Majeruhi, hatujawahi kushinda chochote cha maana chini ya Dembele.
Akaondoka.
Coutinho katoka wa moto Liverpool, anafika huku hamna kitu. Griezmann hamna kitu. Sasa nafikiri pale ndipo ambapo Barcelona wakaanza kustruggle. Kama wanafuatilia vizuri, ndio kipindi ambacho hizo hekaheka za kwamba wameishiwa pesa hawawezi kusajili ni kwa sababu ya kwamba walinunua wachezaji kwa hela nyingi, hela hazijarudi na wakaja kuwauza kwa hasara. Umeona? So
Na kutengeneza mbadala wa wachezaji, walipaswa kutengeneza wachezaji ama kusajili wachezaji kwa mtazamo wako?
unajua shida ni kwamba hawakujiandaa. Yaani problem ni kwamba ilikuja kama surprise.
Hawakujiandaa.
Nafikiri Neymar naye alichanganyikiwa na mishahara ambayo inalipwa huko PSG. Ndio maana nasema nawachukia PSG sio kwa ubaya, hii sasa ni ushabiki wangu na naomba mawazo yangu yaheshimiwe.
Ndio. Ndio, kama shabiki.
Kama shabiki wao walifanya pati yao, hata kama klabu nyingine inavyoweza kumpenda mchezaji na kwenda kumnunua.
Ndio.
Kwa hiyo wana haki ya kufanya hivyo. Lakini nasema hivyo kwa sababu ndo walikuwa source ya downfall ya Barcelona. So kuhusu swala la kutengeneza pale pale nitasema kwamba ilikuja kama surprise. Barcelona ilikuwa haijajiandaa kumpoteza mtu kama Neymar. Sasa unajua ukishakutwa hivyo ndugu yangu, hujajipanga, haujaangalia, lazima utatikisika, utatafuta miaka kidogo ya kuweza kukaa vizuri.
Lazima ushake kidogo.
Kitu pekee ambacho nafikiri walipaswa kufanya ni kutuliza pressure. Tumekubaliana na hali kwamba Neymar ameondoka, let's go, tuendelee tulivyo. Kama tutatafuta mbadala, let's be careful kwamba tusiingie katika kununua gharama kubwa kwa wachezaji kwa sababu tu tunataka kuziba pengo la Neymar. Kama Bartomeu nafikiri hata yeye mwenyewe akikaa leo hii, moja ya mistake ambazo anajutia kuzifanya ni hizo. Nafikiri pengine Barcelona isingekuwa inapitia hiki ambacho wanapitia sasa hivi.
Mechi gani huwezi kuisahau ilikuwa ni mechi bora ya Barcelona ukitazama?
Comeback dhidi ya PSG kwenye UEFA Champions League.
Na ile comeback.
Ile 6-1, yo, ile ilikuwa the best, one of the best games kabisa.
Feeling ilikuwaje?
Ilikuwa noma, nakumbuka tumepigwa 4 kule Ufaransa.
Ndio, Ufaransa ndio.
Tukajua kabisa na marafiki zangu, unajua mimi na marafiki wengi mashabiki wa Real Madrid.
Watu washakata tamaa. Ndio.
Nilisemwa sana, nakumbuka niliishi bila amani kipindi hicho. Nikawa nisha give up. Lakini kuna roho moja, unajua ile Barcelona ilikuwa ni kwamba ili uamini imeshindwa ni mpaka usikie refa kamaliza mpira. Ndio nilikuwa naamini kwamba kweli tumeshindwa. Tumekuja kwenye game ya marudiano Camp Nou. Tumecheza, tumecheza chuma ya kwanza, ya pili, wanarudisha, Cavani nakumbuka anarudisha. Imekuja kufika dakika ya mwisho, Sergio Roberto anafunga goli dakika za mwisho. I say ilikuwa ni feeling ambayo siwezi kuisahau. One of the games ambazo sitozisahau kwenye maisha yangu ya ushabiki wa Barcelona nafikiri ni hiyo. Ilinifanya nikagombana baadhi, maana walinichukia. Unajua sasa ukishashinda sasa namna ambavyo tunaita banta utawasema na kuananga ni kitu ambacho hawatokipenda.
Kabisa.
So niligombana na marafiki zangu, kuna wengine hatukuzungumza kwa mwezi kwa sababu tu hii ilitokea hivyo.
Hiyo ilikupa furaha. Mechi gani ambayo ilikuumiza pia?
Well, mechi ambayo iliniumiza, nafikiri mechi zote ambazo Ronaldo amecheza against sisi na akatufunga ilikuwa ni bad experience. Mimi kiukweli ndio maana watu wanashangaga, mimi ni shabiki wa Messi ambaye siwezi nikamsema vibaya Ronaldo. Na mheshimu kama mchezaji, ame inspire. Tumemshuhudia kwenye generation yetu sisi akicheza mpira na akifanya makubwa. Lakini still ukiniuliza who is the best, nitakwambia ni Lionel Messi, au sio? Kwa nini namheshimu Ronaldo? Ronaldo alinifanya mimi nikaishi kwa pressure. Ilikuwa ni kipindi ambacho unajua kuna El Clasico, Ronaldo ni mzima, yuko fit. Yaani unaomba leo basi wale jamaa unajua ulikuwa kuna Ronaldo, kuna Ramos.
Mpaka filimbi ya mwisho kwanza ndo
Out of nowhere dakika za mwisho Ramos kamba. Unajiuliza hii imekuwaje Ramos? Hii imekuwaje? So nafikiri unaelewa eh?
Hapo apitiki kirahisi pia.
So nafikiri moja ya games ambazo zimeniumiza mimi ni tulizocheza against Ronaldo. Kwa sababu ndo mtu pekee ambaye alikuwa akitufunga naumia sana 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 sana.
Okay.
Yeah.
Bwana, umekwenda juzi Hispania, umekwenda Barcelona.
Ndio.
Pesa ulitoa wapi?
Well, mimi nina source nyingi, lakini one of my biggest source kwa sasa mimi ni mwekezaji. Unajua bwana.
Mwekezaji kwa maana ya?
Bwana Juma, inabidi tukuingize kwenye kiwanda. Sasa hivi kuna mambo ya betting ndugu yangu.
Wewe una beti.
Sana. Sana sana.
Na ulipata pesa kwenye betting.
Sana sana. Nimeshinda ambayo tumepiga. Nakumbuka plani ya kusafiri nilikuwa nayo muda mrefu.
Ndio.
Of course na biashara zangu nyingine ambazo nafanya na nini, lakini ile plan ya kusafiri nilikuwa nayo muda mrefu. Nilikuwa na dream ya kusema niwe na tour siku moja ya kutembelea. Wazo la kwanza lilikuwa ni Camp Nou, Barcelona na nini hivyo, niende kwenye museum na mambo kama hayo hapo. Lakini baada ya kwenda nikaona request nyingi sana mashabiki wa Madrid, nenda Madrid.
Nikaamua kuongeza hadi siku za kukaa, nikafika mpaka Real Madrid. So source of income nafikiri nimetoa huko. Kwenye mambo yangu, mishindo yangu ambayo nilipiga nikaanza kuwekeza.
Ulipiga kiasi gani?
Nimepiga mishindo mingi sana ndugu yangu.
Kiasi gani kaka? Kwa sababu mimi nataka sasa niingie huku miguu yote.
Karibu, ila uingie kwa tahadhari.
Sawa.
Naambiaga watu siku zote ukitaka kuingia huku, huku ni sehemu ambayo kuna kama addiction, eh? Ukiingia huwezi kuacha.
Ndio.
Kwa make sure unaingia huku ukiwa umejiandaa kisaikolojia kwa hilo, lakini pia usitumie fedha zako za muhimu, fedha ambazo unajua bwana hizi ni za chakula nyumbani, usilete kwenye betting, kwa sababu betting haiwezi kukupatia unachokitaka wakati wote.
Ndio.
Kuna muda unaweza kukuliza pia, au sio?
Ndio. Ndio.
So you have to be very careful.
Hujasema ulipata kiasi gani?
Kuna kipindi milioni 190 na kitu nafikiri.
Milioni 190 na kitu.
90 na kitu, yes.
Umepiga mara ngapi?
Hiyo mshindo mkubwa nafikiri wa 190 na kitu ulitokea mara moja. Baada ya hapo kuna
Okay. Hapo uliweka kiasi gani stake?
stake kwenye milioni 3 point something.
Ah, okay. Timu ngapi?
Yeah. Kati sikumbuki vizuri, si timu 7. Na nafikiri na screenshot za ile mikeka ningekuonyesha.
Ah, okay. Na hiyo ndio ilikuwa kubwa uliopiga.
Hiyo ndio kubwa zaidi, kubwa zaidi.
Iliyofuata?
Fuata ilikuwa kuna 50, 40, 60 inatokea sometimes.
Eh.
Yeah, 90.
Kwa hizo fedha zote kwa muunganiko huo ndo ulijimake ukaenda kule.
Lakini nimefanya investment pia nyingine.
Ah, okay.
Nafikiri nilipost nyumba yangu hivi hivi, sijui kama uliona.
Hiyo nitakuuliza.
Yeah.
Bwana ulipiga pesa nyingi sana.
Ni kweli hela kidogo ilikuwa nzuri.
Na ulitumia kiasi gani kwenda kule?
Milioni 50. Ifika hapo 49 50 hapo.
Kila kitu mpaka umerudi.
Yes, nauli, gharama, hoteli na vitu vingine. Unajua kwa nini imekuwa hela nyingi? Ningekuwa mwenyewe ingekuwa ni hela ya kawaida, lakini unafahamu nilienda kule nikahitaji watu pia kunisaidia. Kwa mfano zile content, mimi sikusafiri na cameraman. Nilimkuta kule kule. Na siku 7 za mwanzo ilibidi nitafute mtu wa kumlipa kwa masaa. Wenzetu kule wanafanya hivyo kwamba mnakubaliana kwa masaa, nafanya masaa mangapi, masaa haya euro kadhaa.
Ndio.
Ukishamaliza
Na anakuwa mtu anayejua, yani ndo kazi yake au tu.
yes, ni kazi yake, ni professional kabisa.
Ah, okay.
Na kuna hao wanaitwa nini, wanafanya freelancing, ambao unaweza ukaingia mtandaoni sasa hivi kwa watafuta, unawapata, mnakubaliana bei, basi mnafanya kazi. So siku 10 za mwanzo nilimtumia huyo, na nafikiri hapo ndo gharama kidogo ilitembea sana.
Ulimlipa kiasi gani?
Ilikuwa kila lisaa. Yaani kila lisaa ukiwa nayo muda uko naye ni euro 35.
Ambao ni shilingi ngapi?
Nafikiri unabidi upige mara 3000 ya Tanzania.
Okay.
Yeah, 35 mara 3000.
Watu wangu hapo pigeni kidogo.
Yeah.
Wataniambia hapo.
Watakwambia hapo.
Ndio.
So inategemea sasa hiyo siku 10, siku 10, siku 10, yes.
Kwa siku ngapi hapo? 7. Siku 10.
Kwa hiyo inategemea siku umespend masaa mangapi.
Okay. Of course na kwa siku unaweza ukajikuta umespend zaidi ya masaa hata matatu manne.
Yes, sio matatu, muda mwingine masaa mengi. Kwa sababu unataka uende sehemu fulani.
Oh.
Umeona sasa zile, kwa mfano zile content nilikuwa naenda, labda nimeenda kwenye kiwanja fulani, pana umbali kidogo. Ufike huko umalize, ufanyaje, utoke hapo uende sehemu fulani, na yeye kwa sababu ni mwenyeji ilibidi pia anisaidie, umeona. So hizo siku 10 za kwanza niliteseka kidogo, lakini siku 10 zingine zinazofuata nilipata dada mmoja ambaye ni Mtanzania, anaishi kule kule Spain.
Ndio.
Anamdate mtu wa kule.
Ndio.
Tumekuwa kama washikaji sasa hivi na huyo jamaa. So nilimkuta kijamaa kipindi hicho, nafikiri alikuwa amesimama kazini, akasema nina muda sasa hivi, nina gari, wewe kama unaweka mafuta, of course uta mambo mengine nini, finance, vitu vingine, movement zote unakuwa unagharamika mwenyewe.
Ndio.
Mimi nitatoa gari, nitakuendesha hivyo, tutafanya mambo yote, nitakushuti pia, tutafanya kila kitu.
Ah, okay.
So nafikiri hata ile trip ya Madrid ndio trip ambayo tulienda naye, content zote ambazo zimeonekana kule ndio jamaa ameshoot na nini. So gharama kubwa ilikuwa ni hiyo, lakini gharama nyingine kwenye usafiri. Unajua kule bwana taxi tu, mimi nilikuwa situmii mabasi ama treni kwa sababu ni mgeni.
Ndio.
Ukinishusha kwenye kituo nitahitaji tena Google Map kufika sehemu ninayoenda. So nikasema it's better nitumie taxi kwa sababu inanipeleka moja kwa moja kwenye destination yangu.
Kwa moja kwa moja.
Sasa unakuta umepanda taxi, ndugu yangu, umeenda hapo na hapo, unaambia euro 80. Euro 80 unajua ni shilingi ngapi kwa Tanzania? 240,000.
Na sehemu ni karibu tu.
Ni karibu tu, hata dakika 20 hazijafika. Unaambia euro 80 kaka. Sasa hizo unakuta umefanya mizunguko mingi kwa siku kwa sababu unatakiwa utoke hapo, ukitoka hapo uende pale hivyo. Kwa hiyo nafikiri gharama kubwa zilikatika sana hapo, lakini pia gharama nyingine zilikuja kuongezeka kipindi cha kununua tickets, kwa sababu kwa mfano nilivyokuja kumchukua huyu jamaa ambaye ana girlfriend Mtanzania, ukiona nimeenda uwanjani basi niko nao wote. Kwa kama nikilipa tiketi yangu itabidi niwalipie na wao, kwa sababu mimi ndo ninawahitaji.
Okay, unawalipia. Ndio.
Nimechukua muda wao na vitu vingine. Kwa mfano tu game, nimeangalia game ya Bayern na Madrid UEFA, nikaangalia game ya Atletico na Barcelona pale Metropolitano, nikarudi tena Camp Nou nikaangalia. Kwa kuna games nyingi ambazo nimeangalia na unakuta game moja tu, mfano mzuri game ya Bayern tulipa karibia milioni 5 plus wote watatu ticket peke yake. Umeona? Sasa hizo ni gharama ambazo unaweza kaelewa sio za mchezo.
Kwa nini wenzetu huko gharama inakuwa ni kubwa sana?
Nafikiri ni uchumi wao pia unaruhusu kwamba Maanake tiketi ya bei rahisi mimi nimekutana nayo ni 400,000, yani hiyo ni bei rahisi.
Hiyo ya bei rahisi.
Ehe, cheap kabisa. Lakini kuna tickets mpaka za milioni 10 VIP. Umeona, yani sasa ndo unakaa VIP pale euro 3,000 hizo. Euro 3,000 ni kama milioni 10.
Kule utakiwi kwenda ukiwa una njaa kule kaka.
Ndakuwa umejipanga ndugu yangu. Yaani uwe kidogo umejipanga vizuri.
Lazima ujipange.
Yeah.
Na kitu gani ambacho ukukifikiria kwenye hiyo safari ukakutana nacho kwenye safari yako ya kwenda Barcelona?
Nafikiri ni hizo expenses, hizo gharama.
Hizo gharama eh.
Unajua nilikuwa najua okay, nimejipanga, nimeshalipa hoteli, nikajua labda gharama za taxi. Mimi nimesafiri nchi kama South Africa, Dubai. Dubai kidogo expensive lakini sio kama kule yani.
Ndio. Sio, ndio, ni kweli. Ni kweli.
Nikajua itakuwa ni gharama ambazo naweza nikawa nisishtuke sana. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho kimenishtua ni hicho, lakini jambo lingine ni namna ambavyo wamestaarabika. Labda kwenye maeneo mengine sijui, lakini kwa maeneo niliyotembelea kuna ustaarabu ambao nafikiri kwetu hapa ni nadra sana kuuona. Yaani leo unaweza ukaingia Bwana Juma Ayo anakuja kwenye duka lako, mimi naanza tu kushuti afu sija kuomba wala nini. Na uniulizi. Na unanipa ushirikiano, unanipokea, unanichangamkia.
Ni kweli.
Unaenda kwenye restaurant, kwanza mhudumu anasikia fahari kukuhudumia. Kabla hajakuambia shilingi ngapi chakula na nini, yani anataka aone una enjoy chakula chake.
Customer care yake ni hali ya juu.
Hali ya juu sana sana. Kila sehemu unayoenda. Mpaka nikasema natamani kitu kama hiki kija nyumbani. Ni kweli kuna baadhi ya maeneo nyumbani hapa wapo watu wanafanya hivyo, lakini sio wote. Unaweza ukaenda sehemu, ndugu yangu mhudumu ana attitude.
Ni kweli.
Anakuwekea hapo maji na bwana, yani hata anavyokuhudumia unaona kabisa
Na ukakata dakika 5 10 hajaja.
yes, hajaja.
Yani ya, ni kweli, kweli.
Umeona? Lakini kule mpaka nikasema hawa watu ina maana hawanaga mood swings, kwamba wao ni kila siku wako hivyo. Lakini ni watu ambao wanajali sana mteja. Nakumbuka hata tukienda viwanjani kule namna ambavyo wale walinzi wanakutreat.
Na nilitaka niulize utaratibu hata wa uwanjani vipi?
Walinzi wanavyokutreat, wanakuheshimu. Yaani kuna namna unapewa ambako unaona yes, nimekuja kuangalia game. Wanathamini sana hela ambayo unailipa kwenda kupata huduma kama ni kwenda kuangalia game. So nafikiri ni kitu ambacho nimejifunza na ni kizuri sana.
Klabu yenyewe unayoshabikia walitambua uwepo, walijua uwepo wako kule kama shabiki kutoka huko ama?
Kabisa kabisa. Mimi ni member sasa hivi, ni mwanachama kabisa, nalipa nini, na nafikiri kuna jambo moja kubwa sana ambalo tunapanga kuja kulifanya, hiyo ni next time.
Okay. Okay.
Kwa sasa hivi wananitambua as a fan na nimesajiliwa kabisa na nalipa ada ya kila mwaka.
Ambao ni kiasi gani
700,000 plus hivi.
kwa mwaka eh?
Yeah.
Mnataka kufanya nini kama mashabiki wa Barcelona, na hata wakati mwingine tukiondoa kwenye Barcelona tu, hapa Tanzania, mpira wa Ulaya tumeona juzi Kenya watu si Man U na Arsenal wamecheza.
Yeah.
Tumeona kidogo juzi hapo akina Edo Kumwembe waliandaa ubingwa wa Arsenal, lakini tunatamani kuona sasa hata hizo timu za Ulaya mkianzisha baadhi ya vitu charities na vitu vingine kufanyika kwa ukubwa. Wewe umekwenda, plan ikoje?
Kitu ambacho ufahamu, mimi hata kabla sijaenda Barcelona nilianzisha Barcelona Society hapa Tanzania na nimefanikisha usajili wake baada ya kurudi kwenye government kabisa. Tuna cheti kinatambulika, tumesajiliwa kama society ya mashabiki wa Barcelona Tanzania.
Okay.
So nilisimama kwanza, maanake tuna ofisi iko Goba, tuko katika ukarabati sasa hivi. Nafikiri ikikamilika tutawafahamisha watu. Nilishaanza huu mchakato mapema sana. Mimi nimekuwa nimeona kama ambavyo nataja Kenya, Rwanda, wako serious sana na mambo hayo. Nikasema kwangu mimi ninachotaka kukifanya, nataka kuifanya football iwe kama sehemu ya fursa. Kwamba Juma wewe ni shabiki wa timu fulani, nimekutanisha mashabiki wa Barcelona, sasa tuzungumze mbali na mpira, nini ambacho tunaweza tukakifanya kama mashabiki, kama vijana. Kwa hiyo tunakuja na tayari tunayo society ambayo imeshasajiliwa, na very soon nafikiri mpaka mwezi wa 8 tutakuwa tushaanza operation zetu na vitu vingine vyote. Kwa hiyo tutakuwa tuna usajili, tutasajili wanachama. Tulishaanza hivyo tukastop kwa sababu tulikuwa hatujakamilisha masuala ya process za kiserikali. So baada ya kumaliza nafikiri tutakuwa na mambo ya usajili, tutakuwa na activities, tutakuwa tuna miradi ambayo tunaiendesha kama society. Nakumbuka nilimshirikisha pia Mheshimiwa Rizwan, ni miongoni mwa mashabiki wakubwa sana wa Barcelona. Na alitoa baraka zake akasema anytime mkinihitaji, na yeye ni mwanachama pia, ni miongoni mwa wanachama ambao nimewasajili mapema sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nafikiri tu watu mashabiki wa Barcelona wakae tayari. Tunataka baadaye tuje kuwa na hizo activities. Nafikiri ningekuwa nimekuja ningekuonyesha katiba yetu ambayo ni kama muongozo nini ambacho tunataka kukifanya.
Okay. Fine.
Lakini kwa juu juu tu ni kwamba tutakuwa na hiyo miradi, activities nyingi sana za kimichezo na vitu vingine ambavyo tutakuwa tunavifanya in the future.
Una biashara ngapi unazofanya?
Kwa sasa hivi well, namiliki nyumba za kupangisha ya kwanza, lakini pia nina duka
Duka la nini?
la nguo Kariakoo.
Wapi? Umewaweka watu?
Yes.
Kwa hiyo duka na nyumba za kupangisha.
Yes. Lakini pia nafanya fanya vilimo kidogo na nini.
Na okay. Nikaona ukatambulisha nyumba yako.
Yeah.
Ndio hizo za kupangisha ama ya kwako?
Ile ni ya kwangu ya kuishi.
Umeijenga wapi ile nyumba?
Madale.
Umetumia kiasi gani?
Unajua sipendagi sana hizi namba kwa sababu hizi figures ukitaja wapo watu wataona kama unaongeza sifuri, lakini nikwambie ndugu yangu.
Sio mbaya. No, no, no. Mimi sitaki kuamini kwamba leo wewe unaweza ukakaa ukaongeza sifuri kwa kijana kama ambavyo umepambana.
Yes.
Kuna mtu utammotivate kwamba it's possible pia.
Yeah.
Atakayesema hivyo ni sawa, lakini sidhani kama unaweza kukaa hapo ukaanza kuongeza sifuri, brother.
Okay. Sawa. Sitaki kuwakatisha watu tamaa ambao wanataka kujenga. Ukianza ujenzi inategemea unataka kujenga nyumba ya namna gani na unataka nini kiwepo kwenye nyumba yako. Lakini kutokana na mahitaji yangu, kwa sababu mimi unaona studio yangu vitu vyote viko nyumbani kwangu. Nilitaka nitengeneze nyumba ambayo nitakuwa nikikaa ndani kwangu nisione tofauti na nikienda hotelini leo nimelala. Nisione ile tofauti. Kwa yale mazingira nataka niyatengeneze nyumba. Nijenge tu nyumba sio gorofa ya kawaida, lakini nifanye designing ambayo nikikaa nyumbani mwenyewe na enjoy. So kwa haraka haraka mahesabu ambayo nikipiga nafikiri nakaribia kwenye milioni 300. 290 hapo kitu 300 nafika.
Za betting.
Of course.
Bwana wewe ni tajiri.
Hapana. Sio tajiri ndugu yangu.
Bwana, kununua nyumba na kujenga gharama kubwa iko wapi?
Nafikiri kwa sababu nimejenga kwa watu wanaofahamu Madale, kiwanja tu mimi nimenunua milioni 68. Gharama tu ya kiwanja peke yake. Na hiyo na gharama milioni 300 nazungumzia pamoja na gharama ya kiwanja, sio tu kwenye kujenga peke yake. Ukipiga hesabu gharama za kiwanja mpaka kujenga, finishing na nini, inaweza ikafika hapo. Gharama tu za ujenzi. Nafikiri kwa mtu ambaye anawaza kununua nyumba inategemea na nyumba inauzwa shilingi ngapi. Lakini ningeshauri sana ujenge. Ushaelewa, kwa sababu mtu anayekuuzia nyumba anataka faida. Unashangaa anaweza kaongeza hata milioni 100 kama faida kwenye hicho ambacho kwenye nyumba ambayo unataka kwenda kuinunua. Nyumba inaweza kuwa ni ya kawaida, lakini akakuongezea kwa sababu naye anataka faida. Naelewa stress za ujenzi. So nafikiri ni bora mtu ajenge, ujipange zako ujenge mwenyewe, kwa sababu ukijenga utajenga unachokitaka. Tofauti na ukienda kununua unakuta mtu nyumba aliweka vyumba viwili, leo unataka vyumba vitatu, unataka uweke kitu fulani, inakuwa kidogo ni mtihani.
Nilivyoangalia utambulisho wa nyumba yako ni kama kuna vitu sikuviona. Uliharakisha kuipublish.
Vitu kama nini?
Niliona tu juu juu tu na sehemu yako ya kukaa zidi ni ya studio, alafu jambo likaa limeishia hapo.
Okay, nafikiri ni privacy pia. Unajua huwezi ukadisclose kila kitu ndugu yangu.
Lakini kusema tu watu kwamba nimejenga nyumba pia inapaswa kuwa private.
Okay, mimi ile nilifanya kama sehemu ya kuinspire watu, inspiration. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaonifahamu mimi nilikotokea. Ni Bwana Juma, mimi nimeishi maisha ambayo ningekusimulia miaka 12, 13 nyuma ilikuwa ni maisha magumu sana. Mimi nimefanya kila kazi ngumu unayoijua Bwana Juma. Kwa nini? Na nilikuwa sio kama nina elimu na vyeti sina kazi. Natafuta tobo, nafanyaje? Nishafanya muziki, nishaigiza, Vyote vilishindikana. But ndio nikaja kuingia huku na talent, nashukuru Mungu amenisaidia. So nilifanya vile kama sehemu ya kuonyesha kwamba okay, ukiamini wakati, ukifanya juhudi, unawezekana ukapata kitu chako. So kwa nini sijaonyesha vitu vya ndani na nini? Nafikiri sasa hivyo ni vya kwangu mwenyewe. Mtu atakaye bahatika labda kuja nyumbani kwangu ataweza kuviona, lakini nashukuru Mungu nimejenga nyumba ambayo nafurahi kuiona.
Watu wanasema usiri ni jambo muhimu kama sehemu ya mafanikio.
Ni kweli.
Ukionyesha kama vile haina madhara yoyote.
Okay, nafikiri watu hawakujua kama toka nimeanza kujenga. Nimekuja kuonyesha nyumba ishaisha. So changamoto labda ni ile kwamba nimenunua kiwanja Juma, nataka na sasa naweza kuweka tofali ya kwanza sijui ni hapana. Mimi nikuja kuposti na watu wasichokielewa. Nafikiri kile ni kitu kidogo sana nimeamua kuonyesha. Mambo mengine siwezi nikakaa nikaonyesha. Umeelewa, katika maisha yangu kwa ujumla. So haina madhara yoyote kwa sababu sijafanya vile kwa lengo la kuonyesha kwamba nimejenga sijui na nini. No, no, no. Na ndio maana unakuta hata watu wengi wako walikuwa very positive. Da, bro, kama umepambana na mimi ngoja ni kaze buti na mimi inawezekana. Kuna mwingine anakuuliza budget na nini hivyo wanakutafuta. So nilifanya kwa lengo la kuinspire vijana na pia unajua ningeweza kusema unajua kuna ulimbukeni sasa hivi nikanunua gari langu kali, nikapost nimenunua gari mpya bwana Juma na nini. La gharama kubwa sana. Lakini nikasema okay, kuna vipaumbele ambavyo pengine mimi nimeamua kuviweka na nimeweka tu kama sehemu ya kushauri watu kama unaweza fanya hiki. I think it's very important kuwekeza kwenye nyumba kuliko kukimbilia kununua mabati bati ambayo you never know, kesho na kesho kutwa linaweza likapata shida afu mambo yakaharibika.
Na kwa sasa una kiasi gani benki?
Sina hela sasa hivi.
Zimeisha?
Zimeisha ndugu yangu.
Zimeliwa au umetumia kwenye hivyo vitu?
Yaani nimemalizika kwenye ujenzi.
Kwa hiyo unasubiri msimu mpya wa ligi.
Ah, no, sasa hivi si mambo yanaendelea.
World Cup.
Kombe la dunia inaendelea.
Na kwenye betting unawekaga timu ngapi?
Kwenye mikeka? Sasa inategemeana unataka kutengeneza odds ngapi.
Mikeka. Lakini mara nyingi huwa ni odds zako, kwa sababu ukishakuwa mwekezaji ambao unaweka kuanzia milioni kwenda juu, manake you are very careful hata kama italiwa.
Yeah. Yes.
Mimi pia nabeti, lakini unaanza kuwa makini.
Yes.
Je, plan zako huwa mara nyingi unapotengeneza mikeka yako unaangalia nini kwanza?
Okay, mimi nachoangalia ni odds, target yangu. Nataka labda nitengeneze odds 10, labda nataka nitengeneze odds 50, nataka nitengeneze odds 30.
Ambazo target zako zinakuwaga ni odds.
Naingiaje sokoni? Nacheza options gani? Umeelewa? Nafikiri hiyo ndio target kubwa. Kwa hiyo naweka timu ngapi itadetermine na uhitaji wa odds ngapi kwa kipindi hicho. Mimi nakoga bana, nasema okay, naamua kuweka hapa leo nipambane this week labda. Katika wiki moja na nusu nichape odds fulani. Naweza nikakubali nikaliwa kwa wiki nzima, lakini siku ambayo nakuja kubutua, nakuja kukava hasara zangu zote na maisha yanaendelea. So nafikiri target yangu haiwagi ni timu ngapi, nataka odds ngapi. Odds ndio zitadetermine niweke timu ngapi. Mimi sio shabiki wa kuweka sio odds 2 alafu niweke stake kubwa. No. Ni bora nipambane, najua sio rahisi, lakini inahitaji muda kidogo na uzoefu wa hii kazi, mambo yanawezekana.
Option gani ni rahisi sana kupatikana ama kushinda kwa haraka zaidi?
Hakunaga option rahisi, ile inategemea na timu gani. Kwa sababu ukiwa unafuatilia vizuri unaelewa hizi timu zikikutana, historia, nini kinaweza kikatokea sana sana. Kwenye hii game kwa mazingira ya leo nini kinaweza kikatokea. So sometimes option hazitabiriki. Hazinaga hizo. Wengine wanaweza kusema magoli kwa sababu kuna timu unajua zikikutana zinafungana sana. Nafikiri ndio ni hizi option ambayo watu wengi naona wanacheza. Lakini kuna options aina nyingi. Ndio maana nasema inategemea pia na unai approach vipi hiyo game. Kwa sababu unaweza kushangaa leo Madrid na timu fulani wanacheza, Madrid ana injuries kibao. Kwa sababu Madrid amezoea kushinda magoli mengi, leo anakosa wachezaji muhimu, huwezi ukategemea magoli yanaweza katokea. So inakuwa determined pia na hiyo siku ikoje, games ikoje na vitu vingine.
Unaweza kunipa mikeka yako ukiwa unaweka na mimi niwe naweka?
Karibu sana. Mimi nina channel by the way, so unakaribishwa.
Sitaki channel, nataka tu nawasiliana na wewe unanipa.
Okay, sawa, ni sawa, hamna shida.
Cash out, sisi tunaobeti kuna wakati unaona cash out. Huwa una cash out pia? Ina mara moja moja.
Inatokea mara moja moja. Kwa mfano nafikiri kuna siku juzi juzi tu hapa.
Ni cash out kiasi gani?
50 na kitu hivi.
Milioni 50. Na ulishawahi kuona cash out ya maana ukasema hapana sichukui, acha nisubiri mechi ishe nichukue, na mkeka ukachanika?
Ishatokea.
Ilikuwa ni kiasi gani na ilikuwaje?
Nyingi sana, iliniuma sana. Ilitokea sana. Nafikiri kwa milioni na ni muda kidogo hiyo. Kama milioni 20 na kitu hivyo. Haikuwa hela kubwa kwa sasa hivi, lakini kipindi hicho ilikuwa ni hela kubwa ambayo sijawahi kuishika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na imagine nilikuwa nacheza ile rollover wanaita.
Ndio.
Nilianza na 100,000.
Ndio.
No, 200,000 si nafikiri. Nikawa nikila sitoi nafunga yote.
Ndio.
Nikila sitoi nafunga yote. Sasa unajua kwenye betting pia kuna limitation. Nafikiri stake kubwa zaidi kuna baadhi ya app ni milioni 5.
Milioni 5, wengine milioni 2. Yes.
Yes, zaidi hapo haruhusu.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nilipofika dau kubwa nikawa nagawanya. Anacheza mkeka mmoja ila nafunga hela kwa mfano milioni 3 3, labda anacheza mikeka minne.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri? So nilikuja nakumbuka game ya Inter. Ilikuwa Inter wamecheza na kama sio Sassuolo, Italia. Litoke goli
Moja. Litoke goli moja.
moja.
Ndio.
Bila bila ndugu yangu. Sasa ilifika first half wameniletea cash out kabisa. Ndugu yangu milioni 20 toa.
Ai, 20 hii hapa.
Nikajibu, nilijiweka na then nikasema unajua nilikuwa
Na hapo kula unatakiwa ule ngapi?
kwenye kula nikiwa kama kwenye 60 na kitu hivi 70.
Okay.
Kipindi hicho ndugu yangu sina hela bwana Juma.
Acha bwana.
Unajua maana sina hela?
Ndio.
Na naona 20 ile pale. Nimekaa tu nyumbani kwangu, nimetulia. Nikasema ngoja nipige moyo konde, goli linaweza likapatikana hapa. Nikiangalia wanavyoshambuliana nini nikasema goli litapatikana. Dakika 90 na unajua kesho watu waga inapungua kadri muda unavyozidi.
Ndio. Inaposogea inashuka 15, unaiona inashuka.
Alafu kuna muda wanafunga cash out.
Ndio.
Hasa muda ambao unasema akili nika cash out hii haiwezekani, wamefunga.
Ndio. Ndio.
Wanakuja kukufungulia wanakuta umeweka cash out 3,000 4,000. Sasa ndugu yangu nafikiri iliniumiza sana. Unajua nilihisi mwili umekufa ganzi. Nikasema milioni 20 ingenisaidia mambo mangapi? Kwa hiyo
Na hizo pesa ambazo umewahi kula milioni 100 na kitu unazitoaje kwenye nani pale? Dashboard ya hiyo kwa sababu kuna limitation ya pesa.
Kujua zaidi kuhusu football.
Yeah.
Nifanyaje kama ni watu wengine wanacheza basket na nini.
Yeah.
Lakini hakunaga eti master kusema nitakacho kibeti hiki 100% kinatoka, hapana.
Kinatoka hapana.
Lakini kuna ile kwamba katika betting zangu maybe 70% nina uhakika naweza nikabahatika. Yeah.
Brother, una miaka mingapi sasa?
32.
Ah, okay.
Yeah.
Na ndo umesema huna mke na mtoto huna.
Sina mke. Sina.
Kuna plani yoyote?
Rafiki tuombe majaliwa.
Na mchumba unaye?
I'm not single, yes, of course. Takuwaje mwenyewe ndugu yangu?
Anakupa ushirikiano
kwenye ninachokifanya? Jambo la kwanza, mimi siwezi nikaa na mwanamke ambaye hasupport ninachokifanya.
Okay.
Kwa mpaka niko naye, ni mtu ambaye yuko behind, atanishauri. Kuna muda mwingine ukipigwa hela nini unalala, unaugulia maumivu.
Anajua hapa umepigwa leo.
Na hiyo muda huo sitaki niongeleshe, yani tena usinisemeshe chochote, nikae kwanza niugulie, baadaye nitakuwa sawa. Yeah.
Na kwenye maendeleo ambayo sasa hivi uko nayo, pengine hatua ambazo umepiga, family wao wanakuambia kitu gani ambacho ukiongea nao wanakuambia?
Nakumbuka baada ya kukamilisha nyumba yangu, unajua sikwambia hata mimi baba na mama washafariki muda mrefu.
Oh, pole sana.
Yeah, na familia yangu mimi ni ndogo sana, na wadogo zangu watatu. Ndugu wengine ambao wapo nao karibu labda ni mjomba, mamangu mdogo, wachache sana. So nafikiri unajua wengi wazazi wetu hawaelewi hiki mambo hayo. Ukimwambia sio betting, sio nini, unaona mchanganya mafaili tu. Kwa hiyo ndio imekuwaje, unaanza kumuelewesha nini.
Ndio. Wanahisi ama kijana vipi huyu?
Umepotea, unafanya vitu gani?
Ndio.
Kwa hiyo anavyoona umeachieve kitu fulani, hongera na nini. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu wao hawaelewi hiki kwa ukubwa zaidi, nafikiri wanafurahi zaidi mafanikio ambayo yanaonekana. As long as sifanyi kitu ambacho kinavunja sheria, basi ni jambo jema kwao.
Na kampuni ngapi ambazo unafanya nazo kazi?
Za
kama sponsors?
Sasa hivi nafanya na naweza nikazitaja?
Sawa, mna shida.
Nafanya kazi na CRDB, nafanya kazi na Safari Lager, nafanya kazi na of course kuna kampuni zingine za simu pia.
Okay.
Yes.
Followers wako ni wa aina gani? Una followers wa aina gani?
Kwa maana ya umri?
No, tabia zao.
Mimi asilimia kubwa sana unajua na Generation Z ndio wamejaa kwenye page yangu. Mimi kwanza asilimia 99 ni watu wa sports. Wote wanaonifollow. Na asilimia kubwa ni vijana. Vijana tunajua na akili zetu.
Sahihi.
Kwa hiyo ni wale ambao tunajua leo anaweza kaamka kuandika neno la hovyo, afu akajiona ameridhika, amekaa zake kitandani, yuko sawa tu. Na wala sitakagi kuwaingilia, wana uhuru wa kufanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri nina followers ambao wana akili za ujana zaidi, ambao tunajua kabisa akili za vijana wetu zikoje.
Comment gani ambayo ukikutana nayo na umekuwa ukikutana nayo huwa inakukera sana?
Mtu anitukane tusi. Tusi zile zito, labda unatukaniwa mpaka viungo. Hilo nafikiri hapana. Huyo lazima nimpige tofali ndugu yangu.
Una block pia watu eh?
Kabisa, inatokeaga mara moja moja. Waga sisomi comments, lakini ikitokea kama inakuaga sijui Mungu ananionyesha, kuna muda unashangaa umeingia kwenye notification, unakutana na ile yenye tusi ndio imeonekana ile. Basi pale pale unamshushia tofali mtu afu anapita hivi. Ila mtu mwingine sijui ambaye anani criticize wala sijali. Yeah.
Kwa mtu ambaye hakujui anakuona tu mtandaoni ukikaa pale unapiga piga maneno, Chris ni mtu wa aina gani?
I'm a humble guy. Mimi ni mtu mnyenyekevu sana. Mtu mpole, mtu wa watu, mcheshi. Napenda watu sana kwa sababu naamini utajiri wa kwanza ni watu. Kabla ya vitu vingine utajiri wa kwanza ni watu. Pesa vitu hazina thamani kama utakuwa una watu. Kwa hiyo kwa mtu asiyenifahamu, mimi napenda sana watu. Naamini nikiwa na watu wengi, nikiwa nakujua Juma ayo ndugu yangu nimekwama sehemu fulani, ayo bwana nivushe, utanivusha.
Sahihi.
Niko sehemu fulani na jambo langu bwana nahitaji msaada, napiga simu. Kwa hiyo nafikiri mimi ni mtu ambaye napenda zaidi watu.
Na baada ya kazi zako, ukimaliza kazi zako za hapa na pale, kitu gani ambacho kinakuchukulia muda zaidi pia wakati mwingine?
Hivi unajua mimi ni mtu wa nyumbani, sitoke nyumbani. Yaani leo nashukuru umeniita hapa, nimepata muda wa kutoka Na ndio maana kipindi najenga nikasema niweke studio ndani kwa sababu najua ni mtu wa ndani.
nyumbani.
Kwa hiyo asubuhi na kama sasa hivi kombe la dunia. Leo tu nimewahi kuamka kwa sababu nilikuwa najua na hii.
Ndio.
Lakini ingekuwa hivyo nilikuwa sijaamka, bali nimeamka saa 8 kwa sababu nakesha.
Ndio.
Kesha mpaka saa 10, saa 11, saa 1 asubuhi ndo naingia kulala. So nafikiri ratiba zangu za nyumbani ni za kawaida tu. Kazi asubuhi, nitashuti content, kuna issue gani? Basi maisha hayo. Nikichoka labda nitaangalia movie, nitacheza games kidogo. Siku imeisha.
Unapiga masanga?
Pombe? Hapana.
Sigara?
Hapana. Sijai kuvuta na siwezi.
Uweze kuvuta. Na hiyo inawezekana watu wanasema watu wa namna hii ambao wapigi masanga wafanye nini, wanakuwa ni watu wa madem sana.
Na nafikiri tu ni watu wametengeneza hiyo ionekane. Labda kuna watu wachache ambao wana hizo tabia, lakini hapana, mimi sio mtu wa hivyo. Kama mwanaume kweli utahitaji kuwa na mwanamke, lakini sio level ya kuwa kicheche unasema hujatulia, hapana.
Na hujawahi bila kumkosea mtu ambaye uko naye sasa hivi, sijui mna muda gani, hujawahi kwenye maisha yako hata kununua mwanamke?
Hapana, no. Hapana, hapana kabisa. Ni kitu ambacho siwezi.
Kwa sababu mwanzo pale uniambia umepitia mambo mengi sana.
Sasa hayo ni maisha tu, hustling. Hiyo nilikuwa kwenye michakato tu.
Hustling.
Sasa kipindi ndugu yangu sina hata mia utanunua. Hata kama ungekuwa na akili ya kununua mwanamke. Kipindi hicho hata 5,000 nilikuwa nakaa ghetto kodi 20,000.
Na inanishinda ndio.
Acha masiara bwana. Nyumba zipo za 20,000.
Kipindi hicho Mbezi Kimara huko, hiyo nyumba ukipiga teke ndugu yangu unaingia nayo hiyo. Na kodi tu inanishinda. Ikifika mwisho wa mwezi unamkimbia mwenye nyumba. Unamzimia simu unahama na nyumbani.
Si mchezo.
Ni noma ndugu yangu. Watu wa Mbezi Mwisho unajua nina washikaji wengi sana wanajua life ndio wanaishi huko. Mimi nishafanya kazi unajua saidia fundi hizi sana, tushafanya sana. Nishashona viatu.
Viatu gani?
Viatu hivi kulipea shoes. Nishafanya. Na viatu viko ndani hapo kipindi hicho. Nishafanya sana. Watu washikaji zangu wa Mbezi Ini wanakumbuka sana. Nilikuwa na kijiwe changu hapo cha viatu nini.
Na wana bado mpo mnaonana nini?
Mnaendaga kuwatembelea.
Ah, okay.
Hiyo ni lazima, naenda kuwatembelea.
Wewe unajionaje, ni mtu maarufu ama unajiweka kwenye mazingira gani kutokana na hali ilivyo kwa sasa hivi kwa upande wako?
Ni mtu maarufu kwenye community ya football, yes. Yeah, community ya football. Lakini pia unajua nashukuru kwamba moja ya kitu ambacho mimi napenda nionekane nimechangia kitu kwenye jamii yangu. Nimekuwa napata DMs za watu ambao sikuwatarajia, wa mama, wa baba.
Ndio.
Kijana wangu, unajua mimi nilikuwa napitia msongo wa mawazo, lakini toka nimekutana na peji yako najikuta yani hata kama ninawaza jambo, basi kuna namna unanisahaulisha.
Unamuhili kwa namna
Yes, na ndo lengo langu kubwa. Mimi content zangu nilisema ni kwa ajili ya kuentertain watu. Nikija hapa leo naongea mambo yangu ni kwa ajili ya kuwaburudisha watu, enjoy football, kwa sababu naelewa mimi kuna kipindi nimepitia msoto, kipindi hicho ninachokwambia maisha magumu, ndio kipindi ambacho nashukuru Barcelona walao ilikuwa ikifanya vizuri inanipatia sehemu kijua, twende tukaangalie bandaumiza mpira tubishane nini, nimeshasahau matatizo.
Raha kidogo.
Nikirudi nyumbani nimelala nakumbuka matatizo yangu, kesho kuna mpira nimesahau tena. So nafikiri moja ya vitu vikubwa ambavyo najivunia ni hicho. Natumia DM mama mtu mzima kabisa na heshima zake, ananiambia mwanangu, nimekuandikia hivi, mimi nilikuwa napitia depression, lakini nimemjua Lamine kupitia wewe, mimi nilikuwa sijui mambo ya mpira. Kwa hiyo umenikuta muda mwingine nakaa kwenye TV nikiangalia nataka nikusikize umesemaje.
Sema, yeah.
Umeona? Kwa hiyo nafikiri namshukuru Mungu kwa hilo kama nimeweza kufanikiwa sana.
Kombe la dunia linapigwa sasa hivi na timu za Afrika ni kama zimeleta sana ushindani kwa timu za Europe ambazo tayari zilishajijenga kwa muda mrefu. Unaona future bora kwa timu za Afrika siku za karibuni kwenye World Cup hata kuanzia hii?
Sana sana. Na nafikiri mpira kadri siku zinavyozidi kwenda unabadilika. Zile zama za sijui hawa ni magiant na nini zinapotea. Unaangalia Spain anakaziwa na Cape Verde. Unaangalia jana Portugal anakaziwa na Congo.
Na Congo.
Nafikiri hizo zama zinaenda kupotea, na ni kwa sababu sasa hivi unaona wachezaji, yani katika hizo timu ninazokutajia, angalia profile za hao wachezaji. Wanacheza timu gani? Wachezaji wengi sana wa Afrika sasa hivi wamepata vilabu nje. Yani unakuta leo kwa mfano ile timu nzima ya Congo ile wanaocheza ligi ya ndani huwaoni.
Wako Europe. Wako nje wote.
Wako nje wote, wanacheza ligi ambazo zina ushindani. Nilikuwa naona kitu nikasema natamani sana siku moja Tanzania tufike katika hizo level. Angalau unajua huku wakubwa tushachelewa, lakini hawa wadogo tuweke ni target hata ya miaka 10 baadaye. Kwamba hawa wadogo sasa hivi wakatafutiwa academy nje na nini, ukawa na wachezaji wengi wengi. Kuna mtoto mmoja nimeona ameenda La Masia.
Yes.
Yes, nafikiri ni vitu ambavyo tunatamani kuona tunavifanya Tanzania. Haviwezi kuja overnight, ni mkakati ambao nafikiri unahitaji muda zaidi. So Afrika inakoenda inaenda kuchange game. Na sasa hivi hata ukiangalia, yani sasa hivi kukutana na timu za Afrika bila kujali wewe ni Ufaransa sijui na nani nani, kuna namna tunaona kama game iko balanced. Yani sio game rahisi.
Yeah.
So nafikiri kuna mabadiliko makubwa na yamechangiwa zaidi na ongezeko la wachezaji wa Afrika kupata nafasi kucheza kwenye ligi zenye ushindani zaidi nje ya nchi. Yeah.
Kuna plan nyingine ya kusafiri na ni wapi?
Season 2 inakuja. Season 1 ilifanyika Spain, season 2 nitasema ni wapi. Nafikiri hiyo ikifika muda nita reveal, lakini nafikiri hii itakuwa ni kubwa zaidi ya ile ya mwanzo.
Na una plan kwenda tu wewe tu ama kuna watu unataka sasa at least season 2 uwe na watu muende na nini?
Ndugu yangu, unaweza kupeleka watu wakazamia bwana Juma, ukapewa kesi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ni bora nafikiri nikiondoka toka ni mimi na cameraman wangu basi.
Ah, okay, ili usipate shida ukienda kule.
Yeah. Sasa yule unajua at least hivyo sio matatizo. Unaweza ukasema ubebe dhamana ya kusafirisha watu, umeweka hotelini unafika asubuhi hawapo.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo ni shida.
DM yako imejaa sana eh?
Ni kweli.
Wanakuja watu eh? Wengine wanaomba msaada, wadada pia wanaingia huko.
Yeah. Ni watu wa rika zote.
Wadada wanataka nini wao wanakwambiaje?
Mwingine anakusifia tu, napenda unachokifanya, ni shabiki, unaelewa? Yeah.
Hakuna kitu kingine.
Hapana.
Ah, okay. Mbeya mara ya mwisho umeenda lini bwana?
Hivi ni mwaka huu mwezi wa kwanza.
Una plan yoyote kwenda kufanya chochote kule? Si ni nyumbani Mbeya, eh?
Eh, nyumbani kabisa.
Kuna plan yoyote?
Of course, nafikiri kuna jambo kubwa sana tutafanya very soon. Unajua nyumbani tena lazima kidogo tuweke alama nyumbani.
Eh, ni kweli. Uweke alama kule na waguse watu. Kuna watu ambao ukiwagusa kule moja kwa moja pia wataona uwepo wako.
Kabisa. Kabisa.
Bwana, mimi nakushukuru sana. Kuna swali lolote wakati unakuja ulikuwa unalifikiria kwamba hili likiulizwa na huyu jamaa nitajibuje na sijakuuliza?
Mimi nimefanya kazi kwenye hii media.
Ndio.
Niseme tu umefanya kazi nzuri. Nimefanya kazi kwenye industry. Kwa hiyo najua Juma una experience, upo kwenye game kwa muda mrefu, kwa hiyo nadhani umekanyaga kila sehemu ndugu yangu.
Kila kitu umekwenda. Bwana, mimi nikupongeze sana na nitakuita tena hapa, nasubiri uguse, kuna vitu nataka uviguse kwanza.
Sawa.
Una platform na una watu.
Ndio.
Sisi tutakiwa tuguse zaidi jamii kama unavyosema, au unaogusa kwa hisia kwamba wakiona kitu wanafurahi. Kuna vitu pia naamini kupitia Physically.
Physically.
Kuna vitu unatakiwa ufanye ambavyo si lazima nikuambie, lakini utakapofanya nitaona.
Hamna shaka.
Lakini mwisho wa siku pia andaa vitu, andaa vitu. Barcelona kama unavyoipenda, kuna vitu ambavyo tunaweza tukarudisha kwamba tusiwe tu na soka la nyumbani kama unavyosema. Tukutane uwanjani tucheze. Mimi ni shabiki wa Man U. Tutengeneze UEFA ya nyumbani hapa.
Sasa unachokisema, juzi nilikuwa naongea na mtu nikasema, umeona Eric Omondi alichokifanya Kenya?
Ndio.
Hilo ni wazo. Mimi nishai kuanzishaga ligi, lakini ilikuwa ni ligi ya vilabu tu hivi. Nilikusanya viligi kwenye maisha yangu ya hustling yani. Ndio maana sijaanza leo.
Ndio.
Nishaandaa ligi na ikaifanya kama ikacheza kama UEFA inavyofanyika. Yaani games zinapigwa viwanja vinne siku moja.
Ndio.
Na nimeorganize mwenyewe. So nikasema sasa hivi unajua kwa sababu mpira ulivyokuwa na power kubwa na tayari nina uwezo wa kufanya jambo kama hili.
Ndio.
Nafikiri nina huo mkakati.
Sahihi.
Tukawa na UEFA kwamba mashabiki wa Manchester si manini, tukatengeneza UEFA yetu hapa.
Kaligi ketu kadogo lakini nzuri, kwa sababu leo uko na platform kubwa, sio kama wakati huo. Lakini pia una watu unaweza ukaleta kwenye media kama hivi, ikatengenezewa promo ya kutosha. Kama Eric Omondi kajaza uwanja, nimeona watu wamejaa Na pesa ambayo inaweza ikapatikana kwenye mechi mpaka final pale tukarudisha kwa jamii, ukawagusa watoto.
Sana, sana.
Sasa hiyo watu watakuwa wanaona namna ambavyo mwagusa.
Kabisa. Naweza tukaamua tukasema tunajenga shule, si inawezekana?
Tunajenga shule sahihi kabisa. Tunajenga shule, tunapeleka madawati. Umegusa watoto moja kwa moja kwenye jamii yetu.
Kabisa.
Otherwise brother, nashukuru sana na asante sana, na watu watakuwa wamejifunza vitu kutoka kwako.
Shukran sana. Shukran.
Nilikuwa hapa na Chris na bila shaka tumejifunza mambo mengi kuhusiana na safari yake. Muda mfupi mabadiliko yamekuwa mengi, lakini kuthubutu na kufanya ni jambo la msingi sana. Unaona, sio mtu ambaye anakata tamaa. Kwa hiyo hata wewe ambaye pengine unabeti, unafanya kazi yote, kile chochote ambacho unakifanya.